Alright, it's another day. Karibu tena kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. I hope uko poa. I hope yote enjoy my story yote ambayo leo nitakupatia kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Bwana, mimi naitwa Suzy. Kumbuka kama niko power na Coca-Cola, sikamatiki wala sishikiki kabisa nikiwa na kile kinywaji changu cha Coca-Cola. So, design kama pata Coca-Cola yako, alafu utajisikia fresh fresh mwili wako nini na hichi kibaridi, utajisikia fresh kabisa. Pia asante sana kwao Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Kama leo unavyoniona bana, niko na nywele zangu fulani hivi natural natural, sio kila siku tuna fake ha? Design kama ametisha sana pande za Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Lakini bwana, leo katika zile dondoo zetu ambazo tuko nazo kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV, tuna yule mchungaji maarufu sana nchini Tanzania, hapa namzungumzia Mzee wa Upako, ambapo bana ametoa mapovu sana kwa Nay wa Mitego.
Kama ana mamake amemzaa muonye.
So amemwambia nini Nay wa Mitego? Ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya watu hawa wawili? Hiyo story leo niko nayo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Lakini mtu mwingine ni MB Dogg. Design kama MB Dogg naye bana amekimbia hivi QS, amemkimbia hivi QS Mhonda.
Hizo stories zitakuwa nyingine, lakini ni hivyo yani.
So yametokea yapi haya au ni yale ya Q Chief na QS? E bwana, hiyo story leo pia niko nayo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Alright, lakini kwenye KKM yetu ya leo bwana, kama unavyojua kwamba Flora Mbasha alikuwa akihitaji talaka kutoka kwa mume wake ambaye anakwenda kwa jina la Emmanuel Mbasha. Na design kama Emmanuel Mbasha naye alikuwa hataki kutoa talaka kwa mke wake huyo ambaye kwa sasa hivi anajiita madam. Lakini zilizopo chini ya carpet sasa hivi inaonekana kwamba tayari Emmanuel Mbasha ameshampata baby wake ambaye inawezekana kwamba huko mwanzoni alikuwa anaficha ficha. Emmanuel alikuwa anakataa kutoa talaka, kumbe bwana tayari alikuwa ameshapata baby mwingine ambaye ni Miss Tanzania 2008 anakwenda kwa jina la Jacqueline Chua. Na sasa hivi zilizopo chini ya carpet inasemekana kwamba tayari Flora Mbasha anatarajiwa kuolewa mwezi wa tatu. So design kama kila mtu anafanya yake. Flora anategemea kuolewa, Emmanuel naye kashapata baby mpya, alafu tunaacha maisha yanaendelea. Hiyo ni kati ya KKM ambayo tuko nayo leo kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Alright, kama kawaida we got a throwback na kuangalia siku kama leo kwenye industry ni kitu gani ambacho kili happen. Na leo bwana tuko na mtu mzima Ray Kigosi, mzee wa kunywa maji, mzee wa maji. Alituambiaga bwana yeye anakunywa maji mengi sana ndio maana anakuwa mweupe. So leo tuko naye kwenye ENewz Short Back.
Mimi sijichubui, nafanya sana mazoezi na kunywa sana maji, ndio siri ya ngozi yangu kunawiri.
Hii ni ENewz Short Back. Februari 22 mwaka 2016, star wa filamu za kibongo Vincent Kigosi aka Ray alipata shavu kwa kugombaniwa kuwa balozi wa makampuni zaidi ya 4 ya kuuza maji. Hii ni baada ya Ray kukanusha tuhuma za kujichubua akidai kuwa weupe wake unatokana na kunywa maji mengi na kufanya mazoezi na si mkorogo.
Mimi sijichubui, nafanya sana mazoezi na kunywa sana maji, ndio siri ya ngozi yangu kunawiri.
Stori ya Ray kunywa maji mengi ilirushwa kwa mara ya kwanza kupitia hapa hapa katika ENewz EastAfricaTV siku Februari 17 mwaka 2016, na hii ndio iliweka historia ya kuwa stori kubwa zaidi ya burudani kwa mwaka 2016. Ray ambaye watu wengi walimfahamu tangu mwanzoni mwa miaka ya 90 akiigiza na kikundi cha Kaole, alionekana kuwa na mabadiliko makubwa sana ya rangi yake, kitu kilichozua fununu kuwa huenda jamaa anajipiga kitaulo. Ray alizua gumzo na kumiliki mitandao ya kijamii kwa zaidi ya wiki mbili mfululizo, watu wakiifanyia masihara kauli yake ya kwamba kunywa maji mengi ndiko kulikobadilisha rangi ya ngozi yake mpaka kuanza kufanana na marumaru. Mwe! Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Na katika lile sakata la madawa ya kulevya linaloendelea Tanzania, leo socialite na mwigizaji Agnes Masogange amepandishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka mawili ya matumizi ya madawa ya kulevya. Agnes amekana mashtaka hayo yote mawili, lakini pia leo ameachiwa kwa dhamana ya bond ya shilingi milioni 10 za Kitanzania na wadhamini wawili. Kesi yake itatajwa tena tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2017. Kwa sasa, wakati kesi yake ikiendelea, Agnes haruhusiwi kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Alright, baada ya kuzungumza na Nay wa Mitego hapa hapa kwenye ENewz EastAfricaTV na kusema kwamba yeye ana mpango wa kufungua kanisa lake na hawaamini kabisa hawa wachungaji. Bwana, design kama wanafanya dini ni biashara au wanafanya makanisa ni biashara. Ilibidi tuzungumze na mzee wa upako na yeye design kama alitushangaza vibaya sana kwa sababu alisema kwamba eti Nay ni mzee wa upako huyo hapo.
Kama unakuja kanisani kwa maana kuna biashara kwenye kanisa, na kwa miaka hii mitatu, sio utatembelea ndala, utatembelea kucha.
Kanisa langu sio kanisa la biashara. Kanisa ambalo nataka mimi kulifungua ni kanisa la kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai.
Wala hahitaji sadaka.
Sadaka yako labda ni ile ya kumtolea Mwenyezi Mungu na si hela. So, maybe sijui, acha kanisa likamilike, Mwenyezi Mungu asimamie, alafu tutajua nini kitaenda kutokea, lakini sio kanisa kwa ajili ya kupiga hela.
Kuna watu wana nafasi kubwa ya kusikilizwa na watu wengi, wakiwepo wanamuziki, na tumesikia wakitangaza hayo maneno, akiwepo na Mitego. Kauli yake hii unaichukuliaje?
Mtoto mdogo sana, hana akili. Mungu hataniwi. Anafanya kufuru. Kama ana mama yake amemzaa, muonye.
Ni imani ya mama yangu. Mama yangu ni mtu wa dini sana. Lakini kwangu mimi kidogo imekuwa tofauti. Nadhani naona kama Mwenyezi Mungu yupo, anastahili kuabudiwa.
Mimi Biblia nimesoma, nimetembea duniani nchi nyingi. Hizo lugha zake nyepesi kama hizo zitamtokea puani. Asubutu kwanza kanisa kwa maana ni biashara. Asubutu.
Wewe upendi kuendesha gari nzuri?
Tukija kanisani?
Wewe upendi kutimiza malengo yako?
Tukija kanisani kwako?
Upendi Mwenyezi Mungu akutimizie kile ambacho wewe unakiwaza kila siku?
Itapatikana?
Upendi kuwa boss Channel 5?
Itapatikana kanisani kwako?
Ukija kanisani kwetu kila kitu kitaenda sawa.
Miaka hii mitatu atajua kwamba kuongoza watu sio kuongoza ng'ombe. Hakuna jambo gumu sana kama kuongoza watu wenye akili kama wewe, wenye ufahamu kama wewe. Wako watu wengi wanaanza makanisa, wengi wasanii wengi wanaanza makanisa. Kwani walifunga? Ujinga, unajua ni ujinga, ni utoto. Wewe unaongea lugha za kitoto.
Sio kanisa kwa ajili ya kupiga hela, ni kanisa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai, sio kiziwi, anaishi.
Mapasta watakuwepo.
Hata kama pasta atakuwepo, basi atakuwa ni pasta wa tofauti sana. Sio mapasta ambao wapo kwa ajili ya hela na kusubiri mshahara au kusubiri kile ambacho kinapatikana kanisani. No.
Si kuna wachungaji, wasanii wengi walikuwa na makanisa wamefunga sasa hivi. Wanatembelea kucha badala ya ndala, kucha hivi, kucha kabisa. Hey, kwani afikiri kwani walishindwa hawa? Yeye anaangalia kwa Kobe mwingine mzee Upako ndio wale mbona watazami wale. Hii sio hip hop. Injili sio hip hop. Hata kidogo.
Natambua umuhimu wa Mwenyezi Mungu wangu ambaye namwabudu kila saa, kila dakika. Mimi Mungu wangu huwa namuomba popote pale. Hata nikiwa kwenye foleni barabarani, kuna wakati najisikia kusali, naweka gari pembeni na sali, namuomba, naendelea na safari.
Hata kidogo.
Pengine unamsii nini kwenye huko ambako anakotaka kuingia?
Aje tu afungue kanisa kwa maana hiyo. Aache kabisa. Afanye mambo yake kule hip hop kule, aimbe tu kule. Kama kanisa awe na dhamira njema. Mimi nimetembea kwa miguu. Nimeishi miaka 16 nalala chini. Hapo Ubungo hapo, sio mbali, Kibango palikuwa nalala chini.
Tembelea kucha.
Wasubiri tu, tembelea kucha. Mungu hazihakiwi.
Alright, lakini pia tulizungumza na mzee wa upako na kumuuliza kuhusu ile issue ambayo alionekana akiwa kanisani kwake huku akitaja nyimbo ya Kamatia Chini na kusema kwamba imefulia, na sasa hivi nyimbo ambayo ina hit bana ni weka toa maneno weka muziki ya Darasa. Ibidi tumuulize ilikuwaje mpaka akalitaja au akataja wimbo huo kanisani, na ni kweli Kamatia Chini imefulia? Pia tuko na mzee wa upako akiwa anafunguka zaidi.
Kwanza watu ni waongo. Wanasema niliimba wimbo wa Darasa. Sio sikuimba. Ni sasa maneno, acha mweka, nisema nini? Acha maneno, weka muziki. Sikuimba ule mwito ndio uimbaje? Siwezi, ila nisema maneno.
Hey! Maisha na muziki, acha maneno, weka muziki.
Na watu ule mwanzo hawakusema kwani mpaka nilifika hapa. Mara ya kwanza nilisema habari ya rais wa nchi kwamba ana kodi, anasimamia vizuri mambo ya kodi, mambo ya bandari. Kwa nikasema rais shikilia hapo hapo. Kwa nikasema kamata chini rais, kamata chini kama.
Kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini.
Sasa kuna shida gani? Sasa kamata. Rais kamata hapo hapo tu. Nyorosha wa Tanzania. Baadaye baada ya mwezi mmoja nadhani nikasema ina ule wimbo mwingine umefulia sijui kamata chini, sasa hivi nasema acha maneno weka muziki.
Rudi utotoni, usipotembea utabebwa mgongoni. Tufafa champion boy, nite Mbwana Samatta.
Sasa sikuimba mimi, nisema tu acha maneno weka muziki. Sasa kuna shida gani? Tumechoka, tuna stress, tuna msongo wa mawazo, tuweke muziki.
Okay? Hapo watu wanaona unazungumzia habari za wasanii wa Bongo Flava kwenye madhabahu yako
Watoto wangu wale. Watoto wangu, mimi naishi mbinguni. Mimi naishi mbinguni. Hivi leo nikiwa waziri Mungu kanisani, nikawa waziri leo, waziri wa utamaduni, nitafanyaje? Nikachaguliwa, Mzee Upako ndio waziri wetu wa utamaduni na wasanii, si na nini na lugha na wimbo. Cheo cha Nape. Ndasema sitaki muziki. Ya Kaisari mpende Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Leo mimi nikichaguliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara, nikaambiwa mchungaji, mheshimiwa waziri, mchungaji Andrew Sekelo, unataka ukazindue kiwanda cha pombe, cha bia. Nitasema inawezekana. Ya Kaisari mpe Kaisari. Au mimi nikawa Muislamu leo. Katika dini yangu ya Kiislamu nguruwe ni haramu, lakini nataka ni saini bajeti ya mifugo. Nitasema mimi Muislamu bwana, hapa nguruwe sitaki kusaini. Hapana, ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Kaisari. Kuna mambo ya kijamii ambayo lazima jamii uitazame jamii na ndio unaweza kuisaidia. Kwa hiyo mimi najua muziki yote wa hip hop, najua kabisa yote, nasikia kabisa. Na kuna wasanii wakiimba wanawasikilizaga sana. Kama yule mdogo mmoja anaitwa Chief Q, nani wewe? Chifu? Mtoto wa Kariakoo kaimba mmoja mzuri sana wewe.
Aza, aza, mtoto Kariakoo.
Kale kajamaa kale kanalalamika, kanatapeliwa si nani. Kanatapeliwa si saini mkataba si na nani. Nikaoje juzi hapa. Q Chief
na QS. Q Chief na mkataba wa maisha na Q.
Kale kamemba mmoja na mwenzake mmoja mzuri sana. Nasikiliza. Nasikiliza. Sisi tuko duniani, hapo unasikiliza. Unajua dunia inakwenda vipi, huwezi kukaa tu hivi. Utakuwa taira. Lazima akili utakuwa taira kama tunakaa tu tuna Biblia siku zote. Yaani unasikiliza sema la kumbe shetani kafika hapa, okay. Tuongeze nguvu. Bwana, sasa ukikaa tu hivi inakuwa ngumu sana. Ya kumbe. Sasa kuna wacha maneno weka muziki. La, sawa sawa. Ndio maisha yanaendelea.
Oh yes, lakini mtu mwingine ambaye tuko nalo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV ni mtu mzima MB Dogg. Kama tulivyokuwa tunajua kwamba MB Dogg alikuwa anafanya kazi na QS Mhonda, lakini sasa hivi zilizopo chini carpet inasemekana kwamba watu hawa hawafanyi tena kazi pamoja. Je, ni yale yale ya Q Chief yametokea au ni nini? Lakini pia zilizopo tena chini carpet zinasema kwamba design kama MB Dogg hataki kabisa kuzungumzia hilo swala. Je, kama wameachana au bado wanaendelea kufanya kazi pamoja? Lakini leo kama kawaida yetu sisi ni wazee wa kufukunyua fukunyua fukunyua. Sasa tuko na MB Dogg kwenye ENewz, hebu msikilize Namwangalia akiwa anafunguka zaidi.
Mimi nafikiri hizo issues sio wakati wake kuzizungumzia. Mimi nafikiri achana issue, tuzungumze issue kuhusiana na hii kazi yangu mpya. Masuala ya kuondoka au kumfuata nini tutayazungumza, siko tayari saizi kuyazungumzia. Nafikiri tunaomba support kwa Tanzania na media nyingine zote kusupport kazi yangu niweze kufanya kazi, nisogee ninapotaka kufika.
Pengine kweli QS sio michongo yake muziki.
Yani kiukweli ujue kwanza mimi sio mzungumzaji sana mzuri, hasa kwenye mambo ambayo yanafigisu figisu yani. Yani sio tropiki zangu ambazo naweza kuzifafanua. Sio tropiki zangu ambazo naweza kuzifafanua. Kiukweli mimi nachoona au nachoomba uwe wangu iko television wanasema. Naomba support ya wananchi na wadau wa muziki niweze kusogea nifanye muziki kama awali watu walivyokuwa wanamjua Doggy Man, Daddy Master. Sasa hivi mambo mengine yaendelee, nafikiri hilo litakuwa la msingi zaidi.
QS ana figisu figisu ama?
Naona mzee kila tu, yani mimi nafikiri issue ya kuzungumzia nimeshakwambia, maana ukizunguka unarudi tena kwa QS. QS mtu mwingine. QS mtu mwingine na ana mambo yake makubwa sana anayafanya duniani. Kwa hiyo mimi naona kumzungumzia kirahisi rahisi rahisi tu bila sababu ni kazi ngumu pia. Nafikiri tuachane na masuala ya QS. Tuzungumzie kazi yangu. Mimi ningependa zaidi tukizungumzia kazi kuliko masuala ya kampuni.
Okay, sawa, tunazungumzia kazi na kazi ndiyo ambayo inatukutanisha sasa na management yako, na pengine leo hii watu ambao wanasikia na wewe umeota miguu ya kuku kusepa kwa QS, tunaona kuna ukweli kwamba QS hahusiki, hajui mziki na maneno ambayo alikuwa anaongea kiuchifu, QS anashindwa kuthamini wasanii, inatokea kwako. Hii tunapata picha gani?
Mimi ngoja ninaweza kusema kitu kimoja, mimi siwezi kulizungumzia hilo zoezi. Please, yani naomba tu nieleweke kwamba nina kazi yangu mpya. Watanzania wanatakiwa wajue Dog katoa ngoma mpya inaitwa Uwe Wangu. Video iko inapatikana, audio niko katika ratiba ya kusambaza, na nashukuru Mwenyezi Mungu. Support naiona kwa DJs wananipigia simu, bwana Dog, vipi bwana, njoo tutumie bwana, nashukuru. Kwa hiyo mimi nafikiri siwezi sana kumzungumzia QS.
Bosi wetu, lakini
Big boss, big boss, siwezi kumzungumzia sana. Mimi naona hizo story tuziache, yeye ndo atazizungumza vizuri, mimi siwezi kuzungumza. Hayo mengine yanaowahusu zaidi au wenye kampuni watayazungumzia, mimi siko tayari, ila naomba tusapotiane. Mimi nafikiri ni hilo tu.
na huyu msanii naye pia ulikuwa na mkataba wa maisha ama?
Sina mkataba maisha, mkataba maisha bana. Mimi na mkataba wa kufanya, nilikuwa na mkataba wa kufanya mambo yangu yote pale kwa QS. Nilikuwa na mkataba wa kufanya mambo yangu yote pale kwa QS.
Ila umeisha sasa.
Tuangalie tu ngoma, mambo mengine nafikiri tutazungumzia vizuri baadaye. Ni hayo tu, mimi nafikiri inatosha.
Ungalijua nilivyo moyoni mwangu, ungalitulia kukwamua kifungo cha pendo langu, ungalirejea, usiniache njia panda.
Alright, kama kawaida yetu bwana, bado tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya Cheche.
Uliniumiza sana, umiza sana. Ni ukweli wewe ulinitesa sana, ona sasa nakuhitaji.
Mimi namfahamu Pam D kama sister yangu wa karibu ambaye naishi naye mtaa mmoja, pia tunafanya sana harakati za music. Ni mtu ambaye yuko real, au sio, hana makuu.
Anacheka na kila mtu, anaongea na kila mtu bila kujali ukubwa wake au yuko vipi hivyo.
Tofauti na tunavyomuona kwenye masuala ya mitandao, labda miziki, ni tofauti sana.
Pia ni mtu ambaye anajihusisha na masuala ya kijamii. Mfano kikitokea tatizo tu katika mtaa, Pam anaenda fresh yani.
Kutokana na brand alionao saizi hapa mjini na sehemu mbalimbali tofauti tofauti, nchi tofauti, kwa mimi ningependa kumshauri labda akaanzisha kitu fulani kutokana na jina alionao saizi, ana brand kubwa sana Pam D, umeona.
Wapo ambao wameanzisha vikundi vyao vile vile havina nguvu, havijulikani, wanahitaji msaada wa kipesa, saa nyingine wa kimawazo. Akiwa kama mtu ambaye anatazamwa na jamii, ni vizuri akiwaangalia watu kama hawa, akienda kuwapa ushauri nini fresh.
Nachopenda kumshauri Sister Pam D ajaribu kukaa na watu wanawake wenzake, wajaribu kupeana mawazo. Tunajua maisha ndo haya yanaendelea, kwa nje ya muziki pia kuna maisha.
Anaweza akaanzisha kikundi cha kina dada ambacho anajua ataweza kutusaidia sisi kina dada tujue tunafanya nini, maana kina dada wengi sasa hivi tunaharibikiwa.
Pia na kuna vijana mbalimbali wamekuwa wakimwangalia yeye kama nani role model wao, pia labda angeamua kuwachukua na kuweza kuwasaidia.
Ajaribu kuelimisha wadada kama sisi, maana ye ni mtu mkubwa na akiweza kutuelimisha tunaweza tukafuata mwongozo wake.
Mapenzi gani kunifuatilia hadi kazini? Mbona sina mani baby, wewe wewe nikupe vingapi? Sema mabebe.
Alright, asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia ENewz kupitia EastAfricaTV. I hope utakuwa umeenjoy mastori yote ambayo nimekupatia siku hii hapa leo. Bwana, mimi naitwa Suzy, tukutane tena next time, lakini kwamba kumbuka kwamba nilikuwa na Coca-Cola, ambao ukiwa na kinywaji chako cha Coca-Cola unakipata kwa bei nafuu kabisa, ambapo unaweza ukanywa wewe pamoja na marafiki zako afu siku ikaenda fresh kabisa. Pia bila kusahau, asante sana kwa Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Kama unavyoona nywele zangu leo ziko fresh kabisa, asante sana kwao. Bana, unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Bana, mimi naitwa Suzy. Bye bye, nimemaliza.
ENewz.